Ateba, mshambuliaji mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye hapo jana pia aliingia kambani kwa kuipa goli la pili wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Al Ahly Tripoli kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Simba wakifanikiwa kutinga hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, mambo yakawa mazuri. Yeye Leonel Ateba anaamini kwamba kwanza ameshukuru uongozi wa Simba, ameshukuru mashabiki na kuona amefurahia kila kitu ambacho kipo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ameshukuru pia kwenda hatua ya makundi, amefurahi na kuonesha furaha yake, lakini kubwa zaidi Leonel Ateba amefunguka na kuzungumza kwamba kitu ambacho wanakihitaji wenyewe kama wachezaji, kama benchi la ufundi la Simba ni kuhakikisha kwamba wanafika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lengo kubwa ni kufikia hatua kubwa zaidi katika michuano hii ambayo wameianza kampeni yao kwa kufanikiwa kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kila mmoja kuna namna ambavyo ana matazamio yake kuelekea kutokana na namna ambavyo Simba bado inajengeka kila siku inapoitwa leo, taratibu taratibu, na kila kitu ambacho amekizungumzia Leonel Ateba kwamba Simba kwa wao sasa hivi wanahitaji kufika hatua kubwa zaidi ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo ni hatua ya fainali. Wataenda kupambana kuhakikisha kwamba wanaenda kufanya vyema zaidi katika ngazi ambazo zimesalia, hatua ya makundi, hatua ya robo fainali, nusu fainali hadi kufikia fainali, ndio kitu ambacho wanakihitaji hivi sasa kwa upande wa Simba. Tujuze kwa upande wako kwa namna ambavyo umeitazama performance ya Simba tangu ambapo wameanza ligi hadi sasa hivi ambapo kocha Fadlu Davids alikuwa anasema bado wako pre-season. Utatujuza umeona kitu gani hasa kwa Simba na unaona watafikia hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika kama vile Ateba ameweza kuzungumza, utatujuza. Lakini kubwa zaidi, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.